Litauhidihi man shaa kaifama shaa mata shaa. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin alladhi yaqulu yawma alqiyamati ummati ummati ummati, Muhammad bin Abdullah wa alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana ilmu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ana malezi kutoka kwa Sheikh Uthman. Na mimi nimalize kwa moja tu, tuchukue Mtume sallallahu alayhi wasallam na tabia, na ndiyo malezi yenyewe tabia. Tukisema tabia, maana yake ni vitu vitatu tu: badhlul ma'rufi, kaful adha, itlaqul wajhi. Ndio tabia. Hii ni kwa fasiri ya mwanawachuoni Abdullahi ibn al-Mubarak. Badhlul ma'rufi, kufanya wema unavyojua wewe. Usiwe mtu ambaye wa kufanya maovu na usiwe mtu ambaye wa kufanya mabaya. Usiwe mtu ambaye wa kufanya shari na ukawa unapenda kutafuta shari. Tafuta kwa mwenzako aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu yale ya kheri na yale mema. Kama unataka kusema, zungumza yale mema yake na ya kheri yake. Yapo, zungumza basi. Hata kama akitabasamu, anatabasamu vizuri, tabasamu lake lile zuri. Kama umekosa ya kuzungumza, mcheshi, anakaa na watu vizuri, hawatukani. Hii ni badhlul ma'ruf. Sikwambii ukiwa na uwezo wa kusaidia, saidia. Ukiwa na uwezo wa kumtetea mwenzako kama anasemwa vibaya, mtetee. Unsur akhaka dhaliman au madhluma. Unapomtetea mwenzako, una uwezo wa kumtetea kupitia nguvu zako, mwili wako, basi mtetee. Umemtetea. Unapoona mwenzako anamdhulumu mwenzake, na wewe una uwezo wa kumtetea yule anayedhulumu, ukamwambia usidhulumu, usifanye dhulma, umefanya wema na umemtetea. Pili, itlaqul wajh. Angalia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika miongoni mwa tabia njema, hata kama unakutana na mtu, kukenua, kuonesha meno ni sadaqa. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqatun. Kutoa meno ukakutana na mwenzako ni sadaka, unapata thawabu. Nayo vile vile umeshindwa kuonesha tabia mzuri, kufurahia, kuonesha uso wa bashasha, vile vile ni tabia mzuri. Badhlul ma'ruf, itlaqul wajhi, kaful adha, kuzuia na kero. Usimseme vibaya jirani yako ni wema, usimtukane jirani yako ni wema, usifungulie miziki kwa sauti kubwa ili umkere jirani yako au ili uonekane wewe una pesa ni wema. Mtume aliambiwa na Fudail. Fudail ni sahaba, inna fulanatan sawamatan qawamatan walakinaha sayyi'atul khuluqi tuudhi jiranaha bilisaniha. Faqala sallallahu alayhi wasallama la khaira fiha hiya min ahli nnari. Fudail ni sahaba, alikuja kwa Mtume akamwambia hivi, Mtume, kuna jirani yangu mmoja mwanamke, huyo mwanamke hodari sana, anafunga sana, wacha Ramadhani, wacha Jumatatu na Alhamisi, wacha yale masiku ya Ayyamul Bayd 13, 14, 15 kila mwezi, anafunga hodari. Tena usiku anaamka, hana mpango wa kuangalia vitu vyovyote vya anasa anasa ya dunia, lakini yeye usiku akiamka swala tu, akiamka usiku dua, akiamka usiku yeye tahajjud kuswali, akiamka usiku kusoma Qur'an, anaswali sana, anafunga sana, sawamatun qawama, lakini tuudhi jiranaha bilisaniha, anamuudhi jirani yake kwa ulimi. Anatafuta madudu madudu yale mabaya mabaya yale yamekuwa kama nzi ya kunukanuka ya jirani yake, anaenda kuyasema nje. Nguo zake anaweka kwenye kapu yule, nguo zake zikiwa chafu anatundika juu yule, hata henga hana yule, yuko hivi, hana hata TV, yuko hivi, yuko hivi yule.
Mtume alichosema akasemaje? Anaswali sana lakini anafunga sana, lakini Mtume akasema la khaira fiha hiya min ahli nar, hana maana yoyote, huyo ni mtu wa motoni, kwa sababu vitendo vyake ni vitendo vya watu wa motoni. Kuonesha kwamba ibada yako ili ikamilike lazima uishi vizuri na wenzako, muamala na wale wenzako. Nimalizie, Mtume katika vita ya Uhud alipasuliwa bapa lake la uso sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika vita ya Uhud alitolewa meno yake manne haya mbele. Mtume katika vita ya Uhud sallallahu alaihi wasallam juriha jabinu, alijeruhiwa uso wake. Lakini yote ikaenea khabar, washaa alkhabaru annahu mata, ikaenea habari kwamba mtume amekufa. Wa kwanza aliyemuona mtume alikuwa Saad bin Malik bin Sinani al-Khudri. Alipomuona mtume akaenda kwa mtume akachukua bapa lake la uso limepasuka, akalichukua lile bapa la uso alafu akafyonza ile damu iliyokuwa inatoka kwenye bapa la uso la Mtume Muhammad. Alikuwa na uwezo wa kuchukua kitambaa akaweka, alikuwa na uwezo wa kuchukua nguo yake akaweka ili aifute ile damu, lakini alijua nini maana ya mahaba na nini maana ya mapenzi na nini maana ya matamanio mazuri ya kutamani vitu vizuri. Haiwezekani damu takatifu kama hii ikaanguka chini. Alifyonza ile damu alafu akaimeza. Falamma zdaradahu wabtalaahu qala sallallahu alayhi wasallam, man surra an yanzura ila man la tamassahu an-naru falyanzur ila Malik bin Sinan. Mtu akitaka kumuona mtu ambaye haingii motoni, kwa nini amwangalie huyu Malik bin Sinani al-Khudri? Kwa sababu gani? Kwa sababu alifyonza ile damu ya Mtume Muhammad. Lengo langu sio hilo, lengo langu nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam yote haya aliyavumilia. Walimtoa Maka, walimtukana, walimdharau, walimfukuza, wakataka kumuua. Mtume akaja Madina. Tukio hili alilolifanya, Mwenyezi Mungu akamteremshia aya tukufu ndani ya Qur'ani, na ndio sababu ya kuteremka aya wa innaka la ala khuluqin adhimin. Sababu alisamehe na alionyesha tabia mzuri. Wale waliomkera aliwasamehe. Kusamehe, kutokuwa na ugu katika moyo wako, kuto kusema mimi sisamehi mpaka nitakufa siongei na wewe, kuto kusema mimi nikifa sitaki unikaribie, kuto kusema mimi nikifa sitaki wewe uje uniswalie, kuto kusema mimi nikifa sitaki hata jeneza langu uhudhurie. Hayo futa, usamehe na moyo wako uwe safi. Ni miongoni mwa tabia njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.